Asante kwa kuendelea kuchagua Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Kuna mengi ambayo tumekuandalia hii leo kwenye uga wa michezo na burudani, lakini usisahau kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Azam Sports TZ. Unaweza kutupata huko na kutuandikia maoni yako, tutakuja kusomea hapa tuone nini ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu. Tuanze mengi makubwa tulionayo hii leo na hili katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao umepigwa hii leo, mwenyeji KMC ambaye alipata ushindi wake wa kwanza majira ya jioni baada ya kuwafunga Ken Gold kichapo cha goli 1-0 na kujiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi hiyo. Sasa taarifa yake Akida Kilango inaangazia zaidi undani wa hilo.
KMC FC imepata bao lake la ushindi dakika ya 14, mfungaji akiwa ni Redemptus Musa. Hakika bao hilo limefufua matumaini ya timu hiyo ya manispaa ya Kinondoni, kwani imefikisha pointi 4 katika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. KMC FC ipo nafasi ya 7 baada ya kucheza michezo minne, ambapo katika michezo hiyo imepata ushindi mara moja, kutoka sare mara moja na imepoteza katika mchezo mmoja. Kwa kupoteza mchezo huo, Ken Gold sasa wapo nafasi ya 14 baada ya michezo mitatu ikiwa haijawahi kupata ushindi, hivyo hawana alama hata moja. Awali Ken Gold, timu kutoka mkoani Mbeya, walijitahidi kucheza kwa bidii kubwa kuhakikisha wanapata mabao, lakini ukuta imara wa KMC uliweza kuzuia hatari zote zilizokwenda langoni kwao. KMC ilitoka kwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Coastal Union, ikipoteza kwa Singida Black Stars kwa mabao 2-1. Ligi kuu ya NBC itaendelea kesho Jumanne kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo saa 8 mchana Pamba Jiji FC itacheza dhidi ya Singida Black Stars kwenye uwanja wa CCM Kirumba, na saa 10:15 jioni Coastal Union watacheza dhidi ya Namungo FC kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam.
Naam, ili kujua undani zaidi wa kilichojiri kwenye mchezo wa KMC ukiwa ni ushindi wao wa kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara hii leo, naungana na Godlisten Muro, ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu, niweze kuzungumza naye mawili matatu, atupe uchambuzi wa namna mambo yalivyokuwa. Brother, mambo vipi?
Role model.
Uko vizuri au sio?
Role model tumene.
Haya, tulikuwa na mzigo wa ligi kuu NBC hii leo.
Niambie.
Naona sasa hivi pia tunaunganisha mshike.
Naam.
Miongoni mwa mijadala mikubwa hivi sasa ni KMC, ushindi wao wa kwanza kwenye ligi, lakini wanashinda ushindi mwembamba wa goli 1.
Kabisa.
Ila ndo hivyo wameokota alama tatu. Ilikuwa mechi ya aina gani, na pengine huu mwanzo ambao wameanza nao Moalin pasina kubadilika mtindo wake wa uchezaji ama style of play inaashiria nini?
Kabisa. Yeah. Nafikiri ni mwanzo mzuri kwao kwa sababu walisare mechi ya kwanza na Coastal Union. Lakini wakaenda kukutana na timu ambayo imekusanya material mazuri sana, Singida Black Stars, wakapoteza. Wanarejea nyumbani, nafikiri ni nyakati njema kwa sababu Ken Gold kwenye makaratasi, kwenye uwekezaji, uzoefu ndani ya ligi, ilionekana KMC angekuwa wa kwanza kwenye mchezo. Kwa hiyo kupata matokeo ya bao 1-0, wakati mwingine hatusemi ni ushindi mwembamba.
Yeah.
Kwa plani ya mwalimu kuvuna alama tatu kwake ni positive kwa sababu leo hii atakuwa na alama takriban 4. Anaanza kuondoka kwenye ile eneo la hatari na yupo katika eneo salama kwa sababu amepoteza pointi 3 dhidi ya timu ambayo ilikuwa inaonekana kabisa hata kwenye uzani mambo ni magumu kwao.
Bado mambo ni magumu. Yeah, Muro, Ken Gold ndo kwanza msimu wao wa kwanza wametoka kupanda daraja hivi sasa, lakini mwenendo mpaka sasa wamepasuka mechi tatu mfululizo.
Naam. Naam.
Kuna dalili zozote hapo, kuna chochote cha kufanya? Na pengine ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka alichokizungumza kocha wao huenda ni proba, ila huenda kukawa kuna yote mawili, akawepo asiwepo kwenye mechi zinazofuata.
Kabisa.
Inaashiria nini kwenye kikosi hicho?
Kabisa. Mwalimu Fikiri Elias aliwahi kupita Coastal Union wakati fulani. Amekiri mwenyewe ikiwezekana anaweza akajitathmini na kuchukua hatua baada ya kupoteza katika michezo mitatu. Alianza pale Sokoine akipoteza dhidi ya Black Stars, akaenda kupoteza pale Tanzanite kwa raha dhidi ya Fountain Gate. Leo anapoteza tena dhidi ya KMC.
Na jumla unakuwa umeruhusu chuma kama 6 hivi kwenye mechi tatu.
Kabisa. Unaweza ukaona sio trendi nzuri kwake, hasa ukiangalia maarifa alionayo yanaonekana ni makubwa kuliko timu ambayo anajaribu kuimpati yale maarifa na kuweza kuvuka sehemu. Sasa anajaribu kuangalia, imebakia michezo 27, ni ligi ambayo timu bora zote zimejaribu kuvuta ama kupanda ngazi kuhakikisha ili uwe katika ubora wa ligi kuu na kuweza kupambana na hizi timu ambazo zimewekeza sana, ni lazima uvute soksi zako, utoke katika pointi ambayo ilikuwa ni ngazi ya chini, sogea basi hata kwenye ngazi ya kati, walau uweze kuwa unaweza kuvuna pointi dhidi ya watu wa daraja lako. Lakini kwa Ken Gold unawaona kama ni mechi moja utasema Labda walizidiwa kwenye madaraja makubwa sana, hasa mechi ya Singida Black Stars. Lakini vipi kuhusu yale madaraja ambayo unasema ni ya kati, unaweza ukapambana ukayasogelea? Kama inakuwa ni ngumu kwa wachezaji kuweza kuconvert katika nyakati kama hizo, mwalimu anaweza akajitafakari akaona labda level ya ile tunasema motivation ndani ya hamasa ya moja kwa moja ya saikolojia ya wachezaji labda iko chini, lakini unachokiona namba moja, kundi kubwa la wachezaji wa Ken Gold ambao ndio waliipandisha timu ni wachezaji ambao wengi hawana uzoefu mkubwa sana na mashindano haya, zaidi ya wachache kama kina Abdalla Masudi Kabaye, akina Habati Lukindo pamoja na Hija Ugando. Unaweza kuona walau wana ofa.
Bado mambo ni magumu. Kwa sekunde chache na kwa yes au no, ni kama mwalimu Fikirini maamuzi yake amefanya mapema sana, ndio au hapana?
Na Yanaweza kawa ni ndio kwa sababu ya kulinda status yake.
Kwenye mechi 30 unacheza tatu alafu unaona mambo magumu.
Anajaribu kulinda taaluma yake. Ni mwalimu ambaye amekuwa sometimes ni instructor wa baadhi ya makocha.
Kwa Kiswahili cha mtaani kaka, tunasema analinda brandi.
Naam.
Analinda brandi.
Kabisa.
Haya, tuangalie Kagera Sugar walikuwa mzigoni hivi sasa dhidi ya JKT Tanzania, miongoni mwa mechi ambazo ilikuwa ya pili kwa JKT Tanzania, lakini kwa upande wa Kagera ni mechi ya tatu.
Kabisa.
Bado mambo ni magumu, sare kwao na kwa ligi ilivyo, bado kuna ugumu pia. Kwanza kwenye hii mechi kwa namna ilivyokuwa, nani anatakiwa kusema kwa alama hii moja nashukuru, kati ya JKT na Kagera?
Kagera alipoteza mechi tatu zilizopita.
Kwa angalau kwa hii
Kafungwa na Black Stars, kafungwa na Young Africans, kafungwa na Tabora. Mechi ya nne hii ya leo, kwanza hajafunga bao lolote. Kacheza dakika 360 so far.
JKT naye ya kwanza aliokota alama moja pekee,
Aliokota alama moja dhidi ya Azam, leo ameongeza alama nyingine moja. Lakini kwa Kagera walau mwalimu ameanza kujaza kwenye viboksi vya pointi zake.
mbili.
Lakini imagine michezo minne unaongelea ni pointi 12, amevuna moja, amezipoteza alama 11. Yes, ni nyingi sana. Utakavyoweza kuzirecover ni katika nyakati ambazo labda katikati ya msimu ambao timu inaweza ikawa tayari imeshaanza kuadapt.
Haya basi, tutarejea pia kuangazia mengi au zaidi. Tumsikie pia Aidan Mlimila ambaye alikuwa pale na kufanya mazungumzo na makocha wa timu hizo baada ya mchezo huo kumalizika, na hichi ndicho walichozungumza.
Suluhu tasa ndicho ambacho kimehitimisha mchezo wa leo kati ya Kagera Sugar wenyeji dhidi ya JKT Tanzania, mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao umefika tamati pasina kushuhudia nyavu zile nyakati bora kwenye mchezo zikishuhudiwa, kwa maana ya hakuna goli ambalo limefungwa na hivyo kupelekea Kagera Sugar kuokota alama moja ya kwanza tangu kuanza kwa huu msimu katika michezo minne ambayo mpaka sasa wamecheza. Lakini kwa upande wa JKT Tanzania ni alama yao ya pili mara baada ya kucheza michezo miwili ya ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Langu jina ni Aidan Mlimila na huu ni wakati wa kwenda kuzungumza na makocha wa timu hizi mbili watuambie kile ambacho kimeweza kuathiri mchezo wa madakika 90 za mchezo wetu wa leo hapa Kaitaba Bukoba. Na tayari Paul Nkata kwa upande wa Kagera Sugar yuko hapa kwenda kutuambia ni kipi hasa ambacho kimepelekea vijana wake kuangusha alama mbili kwenye mchezo wa leo. Kocha, tuambie mechi ya leo inahitimisha michezo minne ya Kagera Sugar pasina kuondoka na alama tatu. Ni kipi hasa ambacho nadhani kilikwenda vibaya kwa upande wako dhidi ya JKT Tanzania na kupelekea kuangusha alama mbili?
Cha kwanza leo tumekuja kuchukua point tatu, lakini bahati mbaya tumechukua moja. Game tatu hii ya nne hatujafunga tabao. Shida inaonekana kwamba viungo hapo na striking ni shida kidogo, lakini leo tumepata chance, lakini utulivu ndio unatukosea kidogo. Nafikia kwamba game zile ambazo zinakuja tarekebisha kidogo, tuone kwamba tunafunga mabao na kupata matokeo mazuri.
Kati ya mambo ambayo kwangu pia alikuwa surprise ni kuona ile system ya mabeki watatu, viungo watano, 3-5-2 formation ambayo walitumia Kagera Sugar. Ilikuwa surprise kwako kiasi cha kupelekea half ya kwanza kushuhudia Kagera mkiwa down na kutokuwa active sana, na kipi ulifanya second half na kuwafanya vijana wako kuwa active na kucreate nafasi nyingi kwenye half ya pili?
Okay, first kwanza niseme mchezo jinsi ulikuwa. Kipindi cha kwanza kwenye dakika 15 mpaka 18 hatukuanza game vizuri kwa game plan. Lakini kwa Kagera tulishaona mechi ya Singida na mechi ya Tabora walicheza kwenye back three.
Nao kilichokuwa kinatupa shida ni kufika kwa wakati kwenye matukio, kwa maana numbers katikati yao wao wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo tunaweza tuka maintain. Lakini tuliandaa, ni pressure tu ya game. Kwa ule muda ukiangalia mwishoni mpaka tunamaliza kipindi cha kwanza tulirudi kwenye game na tulikuwa tunaenda kwenye nani nzuri. So kuna vitu ambavyo vinatokea sometime kwenye games, unaweza ukaanza vizuri alafu sometime unaweza ukaanza taratibu. Jinsi tumekuja kuingia game kipindi cha pili, tumeingia kwenye high test kwenye level yetu, tumejua kwamba nini ambacho tunatakiwa tuwalazimishe Kagera wafanye, na tulikuwa hatuko.
Naam, ni Aidan Mlimila akizungumza na walimu kusikia mitazamo yao baada ya mchezo huo kumalizika. Nimalizane na Muro hapa kabisa. Muro, nini mustakabali wa Kagera Sugar? Kwa sababu ndani ya mechi nne kupata alama moja inaweza isiwe habari kwa sababu tuna kaunti 3-3, lakini mechi nne bila goli hata hili, huoni kama ni hatari?
Bila goli hata moja. Yes, ni hatari na nafikiri wakati mwingine nasema ili uvune pointi lazima ufunge bao. Kama haufungi mabao manake ni ngumu kuvuna pointi. Nafikiri utatu waliokuwa nao msimu uliopita wa Obrey Chirwa, Baraka Yusuf na Baraka Hamza Ngamchia ni kama uliondoka na ile pace yao, lakini this time wana Paul Wasa kutoka Uganda. Unaongelea Tarik Saif Kiakala yuko ndani ya kikosi. Nafikiri ni mwalimu anaweza kuifikisha timu kwa mpinzani. Ndio jukumu namba moja la benchi la ufundi, kuisaidia timu kuwa na system ya kufika kwa mpinzani.
Kufunga ndio imekuwa changamoto.
Lakini kufunga mabao, kuweka mpira kwenye wavu, huwa tunasema ni utashi wa mchezaji mwenyewe kuweza kuconvert nafasi kuwa bao.
Bana, shukrani sana Muro.
Asante.
Tuendelee kuombea Kagera, au sio? Bana, tuendelee kuangazia mengi makubwa yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Na sasa tuwatazame Pamba ambao wako kwenye maandalizi dhidi ya Singida. Ligi Kuu NBC itaendelea hapo kesho kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo katika mchezo wa kwanza majira ya saa 8 mchana wenyeji Pamba Jiji FC watacheza dhidi ya Singida Black Stars kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Kuelekea mchezo huo, kocha wa Pamba Jiji Goran Kapnovic amesema kuwa kikosi chake kimejiandaa vizuri kupata ushindi, lakini kocha msaidizi wa Singida Black Stars Dennis Kitambi naye pia amesema wako vizuri.
Okay, thank you for that question. But first for us, the 3 points what we are win, this is for us big points, because many times and always I am repeat, we are the new team in Premier League. There's a very big difference between last year and today, because the Premier League is super professional league, lot of good teams, good coaches, good players. So many pressure sometimes have my players. So I think we are improving by game by game.
Naam, ni kwa radhi tu kwa changamoto ya taarifa hiyo, lakini tuendelee kuangazia mengine mengi yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani hii leo. Jijini Dar es Salaam hapo kesho, Coastal Union watacheza dhidi ya Namungo FC katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa kuanzia majira ya saa 10:15 jioni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Makocha wa timu zote mbili pamoja na wachezaji wao wamezungumzia mchezo huo ambao unatarajiwa kuwa mkali na wa aina yake.
Tulisafiri salama kutoka Manyara mpaka Dar es Salaam, na kubwa tumepata karibia siku 3 za kufanya maandalizi yetu ya mchezo wetu ambao tulikaa na tukaona mapungufu katika mechi zetu ambazo zimepita. Kwa hiyo tulifanya marekebisho hayo na tumepata muda mzuri tu. Mimi naamini kesho tutacheza moja ya mechi nzuri. Naamini kesho tunahitaji kupata pointi 3. Tunawaheshimu Coast. Coast tunajua moja ya timu bora kabisa. Msimu uliopita ilikuwa nafasi ya 4, lakini na sisi tumejipanga kukabiliana nao. Mimi naamini vijana wamefuata maelekezo mazuri na kesho tutawafurahisha wananchi wa Namungo.
Si kama wachezaji mara nyingi tunafuata kile makocha wetu wanatupaga kwenye mazoezi, alafu sisi tunabaki na kitu moja, kwa sababu vingine asilimia yote naweza sema kama ni si ndo tunayo kwenye kwa wakati, kwa sababu si ndo tunakuwa uwanjani, si ndo tunachukua maamuzi umesa hao wanatusaidia, lakini vingine hivyo ni si wachezaji. Sasa sisi tumejiandaa vizuri na tunajua kile tunachotaka. Kupoteza mechi tatu sio kama ndo ligi imeisha ndo tunaanza. Inawezekana kila timu inaweza ikapoteza, tunaweza tukapoteza tatu tukashinda zile zingine zinazobaki.
Naweza kusema tumejiandaa vizuri nje ya uwanja na ndani ya uwanja, ambapo tunajua jinsi gani tutaweza kwenda kukabiliana na timu ngumu. Ya tatu, naweza kusema tunaenda kukabiliana na mpinzani ambaye tunafanana kidogo kihali kwa sasa hivi, na Mwenyezi Mungu akijali, tunaamini kuna kitu tumeenda kukiboresha uwanjani, kwenye uwanja wetu wa mazoezi, naamini tutaenda tutafanya vizuri kwa siku yetu ya kesho. Tumejiandaa kuwa chini kule sio tatizo, kwa ajili ligi ni safari ndefu Na ligi kama unavyoweza kujua ni ushindani ambao watu wanakuja kuangaliana mwisho wa msimu, lakini kuwa huku chini ni mwanzo tu wa ufunguzi. Tunaamini mbinu zetu zitakuwa ni bora zaidi kwa siku ya kesho na tutaweza tutapata kitu.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mahali hapa salama. Kipande kwetu wachezaji tumejipanga vizuri kukabili mchezo wa kesho. Ni mchezo mgumu ambao ukitizama matokeo yote ya timu zote mbili hayaridhishi kwa sasa. Tutaenda uwanjani kuiheshimu Namungo kwa sababu Namungo ni timu kubwa. Katika timu kubwa huwezi kuiacha kuisema Namungo. Namungo ni timu kubwa, ni timu ambayo imejipanga, ni matokeo tu ambayo yametokea. Mchezo mgumu kwa timu zote mbili. Upande wetu sisi wenyewe tunahitaji matokeo na wao wanahitaji matokeo, kwa sababu sote tunatoka katika hali mbaya ambayo ya kupoteza michezo. Upande kama kwetu wachezaji tumejipanga kwenda kukabiliana nao. Hatuwezi kusema kama 100% tunaenda kushinda. Hapana, mchezo unajitokeza, kuna matokeo matatu. Kwa hiyo kesho sisi wenyewe wachezaji tumejipanga kutafuta tokeo moja, ila Mungu ana makusudi.
Na asante kwa kuendelea kuichagua Azam Sports. Bado na nafasi ya kuendelea kufuatilia matukio mengi makubwa kwenye kisimuzi chako cha Azam TV, ikiwemo matukio ya mechi kubwa zitakazopigwa kwenye kisimuzi cha Azam TV usiku huu. Na mambo yatakuwa hivi, na hii ngoma itakuwa ni Serie A ambapo Lazio hii leo watakuwa mzigoni kuanzia majira ya saa 3:45 usiku. Ngoma itakuwa live kwenye chaneli ya Azam Sports 1 HD. Lakini La Liga, Rayo Vallecano watakuwa mzigoni dhidi ya Osasuna. Ngoma inaanza majira ya saa 4 kamili usiku na itakuwa live kwenye chaneli ya Azam Sports 4 HD. Kiufupi, hayo ndiyo matukio makubwa ambayo utashuhudia hii leo kwenye kisimuzi chako cha Azam TV. Ndio kaa karibu na kisimuzi hicho. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuchagua Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia mengi makubwa yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani usiku huu, tukianza kuwatazama wananchi, ambapo kikosi cha wananchi Young Africans Alhamisi wiki hii kitaelekea visiwani Zanzibar tayari kwa mchezo wao wa marudiano ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE kutoka Ethiopia. Afisa habari wa kikosi hicho cha Young Africans Ali Kamwe tayari yupo visiwani Zanzibar na hapa anaweka wazi ratiba ya timu yake kuelekea mchezo dhidi ya CBE Jumamosi hii.
Yes, kuanzia siku ya kesho kwa maana ya Jumanne, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tutakuwa na road show. Tunayo magari ya kutosha ambayo yatapita mitaani katika kila mtaa hapa Zanzibar kuhakikisha tunaipromote mechi yetu vizuri na Wazanzibari wanapata kuijua na kuisikia siku ya Jumamosi kwa ukubwa wake na upekee wake ambao utakwenda kutokea hapa New Amaan Complex. Lakini kwa upande wa kikosi cha Young Africans chenyewe kitarajiwa kuwasili hapa Zanzibar siku ya Alhamis. Tutaondoka Dar es Salaam na boti ya saa 3 kamili asubuhi, na ikiingia hapa Alhamis tutakwenda kwenye hoteli ya Madina pale kupumzika, na utaanza program zetu za mazoezi kujiandaa na mchezo Jumamosi. Ukiangalia ratiba, maana yake tutakuwa na siku mbili za maandalizi kabla ya Jumamosi kuja kwenye mchezo wenyewe dhidi ya CBE. Lakini kubwa zaidi ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa tutakuwa na dua moja kubwa sana ambayo utaifanya hapa Zanzibar, na dua hii ni specific kabisa kwa ajili ya kuwaombea dua wachezaji wetu, kuwaombea dua makocha wetu, kuwaombea dua viongozi wetu, kuwaombea dua pia na wale wanachama na mashabiki wenzetu wa Young Africans waliotangulia mbele za haki. Alafu Jumamosi naamini inshallah wana Zanzibar wote ambao ni mashabiki wa Young Africans na wale ambao watasafiri kutoka bara, kutoka mikoa tofauti tofauti kuja hapa Zanzibar, watakuja kuujaza huu uwanja wa New Amaan Complex kwa ajili ya kupokea burudani. Hakuna raha utaacha kuipata siku ya Jumamosi. Cha kufanya, kaa tiketi yako, njoo mapema New Amaan Complex tu enjoy pamoja.
Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya CBE ya Ethiopia. Baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo jijini Dar es Salaam wametamba kufika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Young Africans kwa sasa inawania kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini mashabiki hao wamesema kuwa wanaamini licha ya ushindi mwembamba kwenye mchezo wa kwanza, kwenye mchezo wa marudiano mambo yatakuwa tofauti.
Haikuwa game nzuri sana, lakini ushindi wowote wa ugenini kwangu ni ushindi mkubwa. Kwa hiyo ni safari ambayo bado inazidi kutupa matumaini na tunaamini kuna sehemu tunapoelekea ambapo tunapakusudia kufika. Tulichokifanya kule, najua kule ni ugenini, unajua. Kwa hiyo marudiano nafikiri yatakuwa rahisi zaidi kwa sababu mwalimu tayari atakuwa amesoma kitu. Kama jana hakuperform vile ambavyo ilikuwa inatakiwa na bado tumeshinda, nafikiri sasa atakuwa amejifunga vizuri kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi. Actually nafikiri pamekaa kitaalamu sana. Mwalimu na mtizamo wake nafikiri unaweza kaona vizuri zaidi kuliko mimi ninavyoona. Unajua mimi ni shabiki. Kwa hiyo mimi naangalia tu kwa kulinganisha Yanga ninayojua na performance walioifanya. Kwa hiyo mimi nikiangalia performance siriziki nayo.
Nahisi kulikuwa na shida somewhere ambayo inawezekana imekaa kitaalamu zaidi, lakini haitufanyi kuto kushinda. Nafikiri ni maboresho kadhaa tu ya kifundi ambayo yanatakiwa kufanyika.
Mchezo niliuangalia, sema kulikuwa kuna, naweza nikasema ni fatiki ya wachezaji kulingana asilimia kubwa kikosi chetu cha wale wachezaji walikuwa wametoka kwenye timu zao za taifa, wachezaji takriban kama 14 hivi. Kwa hiyo ukiangalia jinsi walivyokuwa wanacheza hata performance kidogo ilikuwa iko chini, wamekosa nafasi nyingi sana, lakini tuna imani mchezo wa marudiano pale Zanzibar tutafanya kweli.
Ni baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakizungumza kuelekea mchezo wa wikendi hii. Tutazame Simba Sports Club sasa, ambapo kikosi hicho kimefanya mazoezi ya gym leo jioni mjini Tripoli nchini Libya, lengo likiwa ni wachezaji kurejesha miili sawa baada ya mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli wa kombe la shirikisho barani Afrika hapo jana. Klabu ya Simba inatarajiwa kuanza safari yake hapo kesho mchana kurejea Dar es Salaam kupitia Istanbul, Uturuki. Taarifa zaidi na Baraka Anson Mpenja kutoka Tripoli, Libya.
Baada ya mnyama Simba kumaliza kazi ambayo ilimleta hapa Tripoli kucheza na Al Ahli Tripoli mechi ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika, sasa kikosi kizima kinatarajia kuondoka hapa Tripoli, Libya Jumatano hii saa 6 kamili mchana na kitafika Istanbul saa 10 na dakika 20 jioni, na baada hapo kitaunganisha ndege saa 1 dakika 25 jioni na kufika Dar es Salaam Jumatano saa 9 na dakika 5 alfajiri.
Leo tumesalia hapa hapa Tripoli, Libya, tukisubiri safari yetu kesho siku ya Jumanne, na kwa mantiki hiyo leo siku ya Jumatatu wachezaji wamefanya program ya mazoezi ya recovery kwa maana ya kurudisha mwili sawasawa, lakini ni tofauti. Wale ambao wamecheza kwa dakika 90 wana program yao ya mazoezi, wale ambao wamecheza kwa dakika kadhaa wana program yao ya mazoezi, na wale ambao hawakucheza kabisa na wenyewe wana program yao ya mazoezi. Yote hiyo inatenganishwa ili mradi kila mtu apate kile ambacho anastahiki kulingana na mwili wake. Kwa leo tumekuwa hotelini zaidi tukifanya program hiyo ya recovery na kila kitu kimekwenda sawa sawa. Baada ya kufanya mazoezi hayo ya recovery, kesho tutafanya tena mazoezi majira ya asubuhi na mchana tutaanza safari ya kutoka hapa Tripoli kurudi nyumbani Tanzania.
Uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, pale ni kasri la Simba, mahala ambapo Simba anafanya makubwa sana anapocheza katika uwanja ule, na wanayo kauli mbiu maarufu sana kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, na mara hii wanakwenda kucheza mechi hiyo wakiwa na faida ya matokeo ya suluhu katika uwanja wa kimataifa wa Tripoli, Libya.
Shime wana Simba, mechi ya kwanza hamkuwepo uwanjani, mechi ya pili mna kila sababu ya kuja uwanjani, na sio tu kuja, ni kuja kwa idadi kubwa, ni kuja kwa wingi na kuja kwa mzuka mkubwa. Hii ni mechi ya kimaamuzi. Maamuzi yapo kwetu wana Simba. Tunapokuja kwa wingi siku hiyo, tunakuwa na uhakika wa kufanya vizuri siku hiyo. Siku hiyo ni siku ya ubaya ubwela, lakini rasmi ni siku ya kwenda kuwakaanga Al Ahli Tripoli.
Very tough match, very physical match, lots of demands in terms of meters covered.
Mechi ngumu sana, mechi ya kutumia nguvu zaidi. Ilikuwa na mahitaji makubwa ya kukimbia. Ni muhimu sana kurejesha miili katika hali ya kawaida. Wapo wachezaji ambao hawakucheza, wamekuwa na programu maalum. Tutasafiri kwa siku 2 na tutakuwa na siku 3 tu za kujiandaa. Hivyo tunapaswa kufanya kazi na wale ambao hawakucheza na wale pia ambao walicheza dakika ambazo hazitoshi.
Work now for those that did not play or those that came on and did not play.
Mashabiki wamekuwa wakituunga mkono sana. Sasa nawaomba waje na familia zao uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuliona Al Ahli Tripoli wamejaza uwanja kwa rangi za kijani. Naamini wakifika Benjamin Mkapa watakutana na nyekundu. Tunawaomba watuunge mkono, tunawahitaji kwa ajili ya kufuzu hatua ya makundi.
Sure, once they set their foot in Benjamin Mkapa Stadium, they'll see a sea of red. And I really urge our fans to get behind us because we need them behind us.
Je, Septemba 22 itakuwa siku ya furaha kwa mnyama Simba? Tusubiri na kuona. Baraka Mpenja, Azam Sports, Tripoli, Libya.
Baadhi ya wachambuzi wa soka na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wameridhishwa na matokeo ya suluhu dhidi ya Al Ahli Tripoli katika mchezo wa raundi ya kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wamesema ni wakati wa wekundu wa Msimbazi Simba kujipanga kupata matokeo katika duru ya pili. Na hao ni mashabiki ambao wamezungumza kutoka kule Kigoma hapa Tanzania.
Simba iko kwenye nyakati ambazo inaweza ikafanya chochote na kikaonekana ni bora. Matokeo ya suluhu bila kufungana away dhidi ya timu kama Al Ahli Tripoli katika nyakati za mwisho ambazo ukishinda pale unakwenda kucheza hatua ya robo finali. Kwa Simba kimefanyika kitu kizuri, na Tripoli imemaliza kucheza nusu finali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu juzi. Sasa hii peke yake inaweza ikakuonesha namna ambavyo hawa watu watakuja wako kitofauti. So tahadhari kubwa ambayo wanatakiwa kuichukua Simba ni kucheza kwanza kwa waende mbele kwa washambulie, lakini at the same time wao wanaona namna ambavyo wanaweza waka defense.
Kama jana Simba wangekuwa na tunasema zile forward ambazo zinakaa na mpira. Kuna kipindi wale Tripoli walikuwa wanashambulia kwa kasi, wanashambulia ni wanaenda kama kumbi kumbi. Sasa kama Simba wangetambua ile mbinu ambayo counter attack ingewasaidia sana. Lakini nadhani kwa Dar es Salaam watabadilika Simba vilivyo sana. Eneo la kiungo walifanya kazi kubwa jana, katika mechi iliyopita walifanya kazi kubwa, lakini eneo ambalo Simba anatakiwa ajizatiti kabisa ni kule kule, ni pale pale ambapo kila siku anapigiwa kelele, ushambuliaji, yani umaliziaji.
Lakini mtu wa kulindwa pia zaidi ni bwana mdogo, naweza kusema ni umri wa kati, miaka 32, Mabululu. Ameonekana kwenye AFCON amefanya vizuri zaidi. This time around amefanya pia kwenye jana anticipation mbili amefanya vizuri. Free header wanamwachia ya kwanza ya mguuni na dunda anaweka. Kwa hiyo yamkini wamchunge sana kuanzia kwa Che Malone pamoja na Hamza moja kwa moja.
Haya bana, wachambuzi hao wanaochipukia, lakini wadau pia wa soka kutoka kule Kigoma. Nikukumbushe, mbali na kufuatilia kupitia Mshikemshike, una nafasi ya kufuatilia matukio mengine makubwa kwenye kisimbuzi chako cha Azam. Serie A itaendelea hii leo, Lazio watakuwa mzigoni. Ngoma inaanza live kuanzia majira ya saa 3:45 usiku. Lakini La Liga pia kutakuwa kuna mechi, Rayo Vallecano watakuwa mzigoni dhidi ya Osasuna. Ngoma inaanza majira ya saa 4 kamili usiku huu na itakuwa live kwenye kisimbuzi chako cha Azam katika chaneli ya Azam Sports 4. Hayo ni matukio makubwa ambayo utapata nafasi ya kuyashuhudia kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Lakini mbali na hayo, tukirejea kutoka sasa tutakuletea haya. Mbio za magari za Mkwawa Rally zafikia tamati Iringa, huku timu ya Fax kutoka Kenya ikiibuka mshindi. Na mbali na hilo, tutakutanisha na kinda wa Kitanzania anayepambania ndoto zake kwenye shule ya vipaji Manchester City. Huu ni Mshikemshike, twende break, tutarejea, usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kuchagua Mshikemshike. Karibu tuendelee kuangazia mengi yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani, tukianza na hili. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Tanzania TPLB Steven Mguto amesema kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ya shirikisho la kandanda hapa nchini TFF Omar Abdulkadir kimeacha pengo lisilozibika.
Pengine tunaweza kusema kazi ya Mungu haina makosa, lakini ni ukweli usiopingika. Abdul Qadir alikuwa nguzo na mhimili mkubwa kwa waamuzi wa kongwe na wanaochipukia.
Siku yoyote akishika filimbi kama anachezesha mechi yangu ya Coast, nakuwa sina wasiwasi naye, kwa sababu ni mtu mkweli, mkweli kabisa. Tumepoteza refarii muhimu sana katika nchi yetu. Najua imefikia wakati lazima umri astaafu, lakini yani ni kati ya marefari unapenda tu yeye aendelee, hata na miaka 90 mwache aendelee, kwa sababu alikuwa anaijua kazi yake vizuri.
Wakati huo huo, rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Wallace Karia amewataka waamuzi wanaochipukia kufuata mwongozo na maadili mema walioachiwa na Abdul Qadir.
Waendeleze yale mema ambayo alikuwa anayafanya, lakini pia mimi niwaambie kwamba waendelee kufanya vizuri, bali ya kwamba kuna malalamiko mengi, lakini ni malalamiko ya kishabiki. La ukweli lililopo, uchezeshaji wa waamuzi wetu umebadilika na umekuwa kwa kiwango cha juu. Wao ni binadamu, hawawezi kwenda 100%, lakini tuwasapoti, tuache ushabiki, tuhakikishe kwamba tunawasaidia na wao pia wasiingie katika mitego ambayo inasababisha Wakakiuka wakaharibu michezo kwa kuamua maamuzi ambayo hayana maslahi kwa mpira wetu.
Marehemu Omari Abdulkadir aliaga dunia usiku wa kuamkia Septemba 13 na akazikwa siku hiyo hiyo. Hadi umauti unamkuta, alikuwa mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Tanzania. Shaaban Maulid, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naam, baada ya taarifa hiyo ni kukumbushe kuna mengi makubwa, na sasa tukaangazie hapa nyumbani, lakini yaliyojiri katika anga za kimataifa. Kijana wa Kitanzania Everson Nyasulu mwenye umri wa miaka 9 yupo katika shule ya kukuza vipaji ya Manchester City akipambania ndoto zake. Mwenzetu Hassan Hemed Mvula anaangazia zaidi kuhusiana na hilo.
Hapa ni katika shule ya soka ya klabu ya Manchester City ya England, akipigania ndoto za kucheza soka la kulipwa, ingawa safari yake ya kufika hapo alipo ilimlazimu kupanda milima na kuvuka mabonde kutokana na vikwazo alivyokutana navyo. Akiwa England, alicheza katika akademi kadhaa kabla ya kufika Manchester City.
Mwanzo kabisa wale jamaa kwanza walishangazwa kwa sababu walitaka kujua kabla ya yeye kuja pale Manchester alianzia wapi, alipita wapi. Tuliwapa historia fupi ya yeye kuanzia mpira hapa nyumbani, lakini baada ya pale wakataka kujua pia hata baada ya Iverson kufika, kwa sababu alipofika Uingereza hakwenda moja kwa moja Manchester. Kuna vituo ambavyo alipita pale pale Uingereza, kwa sababu wenzetu wanachokifanya ni kwamba mtoto ukija kwenye kituo chao hawakuchukui moja kwa moja, wanataka kuangalia rekodi yako ya nyuma, aidha kule ulipotokea nyumbani, aidha pale ulipofika Manchester umeweza kushiriki shule za mpira za aina gani au shule zipi. Kwa hiyo kuna shule kadhaa aliweza kupita pale kwa haraka haraka ambazo nazikumbuka. Kuna shule mojawapo inaitwa Macclesfield ambayo ni shule ambayo inapeleka pia hata wachezaji katika ligi daraja la pili Uingereza. Baada ya pale, kutokana na changamoto za miundombinu, kwa sababu ilikuwa ni mbali kidogo na alipokuwa anaishi, tukampeleka mji ama tu kituo kingine kinaitwa Chippenham, ambacho ndio sasa kituo ambacho ana train mpaka leo hii. Ndio Manchester City wenyewe wakawa very impressed, kwa sababu kwa kawaida mtoto hawezi kuingia kwenye system yao bila kuwa kupita katika mifumo halisi au tambulizi ya kituo husika cha mpira.
Derek Despius, baba mdogo wa Evison, anasema ni kutokana na changamoto hizo wamepata somo la kuanzisha shule ya soka ili iwe mkombozi kwa jamii ya Kitanzania, na wameanza kwa kuboresha miundombinu ya viwanja.
Sasa hivi viwanja viko viwili vya dimensions tofauti. Hiki tulichokaa kinaitwa five side pitch. Hiki kina ukubwa wa mita 35 kwa mita 20. Hiki wanaweza kucheza watu sita, watano ndani na kipa mmoja. Hiki kingine kinaitwa seven aside. Kina ukubwa wa mita 49 kwa mita 36.5. Tunakuwa na vijana ambao tunategemea wengi watakuwa wanaletwa na wazazi ama walezi wao. Sasa tumeweka mgawa ili mzazi akimleta mtoto na anataka kumsubiri amalize masomo yake au amalize training zake, anapata sehemu ya kuweza kukaa, kushuhudia mpira wenyewe, lakini hata kama ana kazi zake binafsi kuweza kuendelea nazo.
Huyu ndiyo Everson Nyasulu, kijana wa Kitanzania anayepigania ndoto za kusakata kabumbu la kulipwa barani Ulaya na hasa katika vilabu vikubwa. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naam, wakati hayo yakiendelea kujiri, tuelekee kule Iringa ambapo mashindano ya mkoa wa rali yamemalizika hii leo huku wageni wakitamba kwenye mashindano hayo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mbio za magari maarufu kama mkoa wa rali zimehitimishwa hapa mkoani Iringa. Mbio zilizofanyika kwenye mashamba ya mkoa nje kidogo ya mji wa Iringa. Ilikuwa ni patashika vyuma kugongana, wako waliofanikiwa kumaliza, lakini wengine kuambulia patupu, hii ikitokana na hitilafu ya magari yao. Awali yalianza jumla ya magari 9 na 4 yakatoka na kubaki 5 tu, na mwakilishi wa timu Mkwawa Hamid Mbata ndiye akajikuta anaangukia nafasi ya 5.
Rai yangu mimi kwa mashabiki, tuendelee kuwa pamoja. Leo tumepata namba 5, lakini ilikuwa mipango kupata kati ya watu watatu bora.
Kwa wazee wa kula vumbi kwao ikawa burudani tu kutokana na madereva wao kuonyesha ujuzi walio nao, hasa kuzikata kona kwenye maeneo mbalimbali. Kuteleza si kuanguka, Bado timu Mkwawa inaamini na nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye rali zijazo.
Sasa changamoto alionayo Mbata kama mwakilishi wetu, tutaongea hilo linaongeleka, lakini niwashukuru Asas Group kwa sababu pia wamemdhamini kwa kiasi fulani. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kuongea nao wadhamini na wengine wanaweza kujitokeza, basi tuweze tukatatua changamoto.
Ushindi umekwenda kwa majirani kutoka nchini Kenya ambao wao wamepiga gia kwa muda wa saa 1 na dakika 45. Hapa ndipo nipo Azam Sports Iringa.
Naam, asante kwa kuchagua Mshikemshike. Hatuna la ziada mpaka hapo. Uwe na siku njema. Jina langu ni Kennedy Moses, kwa niaba ya wote waliofanikisha usiku huu, hapo kesho tutakutana tena.